Fanya rehabilitation wa Terminal 2, ambapo usishangae hata ikafungwa hicho kiwanja kipindi fulani, ili watu wasije kusema sema imefungwa. Ni kwa sababu ya mpango mkubwa wa kuzidi kuongeza uwezo wa kiwanja chetu kuhudumia watu walio wengi zaidi. Lakini nilipopita nimejiridhisha zaidi jinsi tulivyojipanga kama taifa katika kuhudumia watu na kuimarisha ulinzi na usalama. Kiwanja cha ndege, eneo muhimu zaidi ni usalama na ulinzi wa ndege yenyewe na abiria. Kwa kweli nimeridhika kwa mikakati mbalimbali inayoendelea hapa kufanyika. Kiwanja chetu cha ndege kiko salama, mataifa mbalimbali waje hapa. Hata mfumo wetu wa utilities, maji, umeme na kadhalika, tumejipanga vizuri. Ukuta Mheshimiwa Rais aliukuta umetengenezwa ukiwa na capacity ya kuchukua watu milioni karibu 8. Yeye ilimsikitisha kuona watu wanaokuja hapa hawafiki hata milioni 3. Ndipo akaanza mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutangaza, kuvutia watalii, kwenda kwenye expo mbalimbali. Na unapoona watu wanazidi kuja, maana yake ni mkakati wa nchi kuhakikisha kwamba uwanja ulivyotengenezwa angalau utatumika. Ni jambo la aibu, na rais anajua, ndio maana amefanya hivi. Ni jambo la aibu sana umejenga miundombinu mikubwa kama hii ya kubeba watu milioni 8, milioni 7, milioni 9, halafu watu wanaokuja ni wachache. Kwa hiyo niwapongeze watendaji kwa kazi ambazo wameweza kuzifanya, na sisi kwa upande wetu tutaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali ambayo wameyapanga kuyafanya hapa yanafanyika. Nimejifunza nini? Moja, nimeshuhudia utekelezaji wa vitendo wa maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimejiridhika kwamba yeye ni kiongozi mwenye maono makubwa, anayeamini katika mikakati, lakini anayesubiri na anayeshuhudia matokeo. Sio jambo la kawaida kiwanja hiki ambacho kulikuwa na watu wanakuja 1.5, 1.7 mwaka juzi tu au mwaka jana, leo hii imeshafika takriban mara mbili. Hii inadhihirisha, na pengine tumie nafasi hii hata kuwadhihirishia waliokuwa wanahoji pengine kuhusu mambo ya Royal Tour kwamba dunia imesikia na watu nchi imefunguka, wanakuja kuwekeza nchini kwetu. Ndio maana naona uwekezaji umeongezeka zaidi, watalii wameongezeka zaidi, na shughuli zetu kiwanja imeanza kuwa busy.